Mume wangu mbona hivyo?
Umeniita na kusikiliza bwana.
Nimekuita nije nikutambulishe, huyu hapa ni dadangu. Nilikuwa nakaa naye huko kijijini, nimekutana naye dukani.
Huyu ni dadako?
Dadangu.
Nashukuru kukufahamu dada. Mimi nashukuru sana. Mimi naomba niende ndani. Wewe unashangaa ni kwani mimi na wewe tunajuana? Tunajuana mimi na wewe tunajuana. Sasa mimi simjui na yeye anijui. Mimi niko ndani naangalia TV mke wangu eh. Bye.
Mimi sielewi. Wewe si ndio mume wako unaishi naye? Mimi sielewi chochote. Ndio kila siku yuko hivyo.
Umjui wewe? Hapana, nashangaa sasa hivi.
Mdogo wangu, kwa hali hii ya mume wako alikuwa nayo imenitisha. Kwa heri.
Kama mimi mwenyewe hata siwezi kukusindikiza maana kwa heri mama, siku nyingine. Hebu fungua huko.
Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu, niambie.
Safi za huko.
Safi za kwako.
Maana sio kwa furaha uliokuja nayo. Una habari mpya leo.
Shoga yangu leo nina mapya.
Mhm.
Nina mapya bibi.
Nipe mama.
Sasa si kuna muda fulani hivi nimetoka zangu dukani.
Eh.
Sasa natoka dukani, nakuja kugeuka hivi kuna binti moja hivi nikawa namuona.
Mhm.
Sasa binti ni mtoto wa dada yangu. Nashangaa mtu ananiita.
Mhm.
Mama mdogo mdogo. Je, kugeuka ni yeye. Twende nyumbani. Nikamwambia twende. Twende hata sikai mbali hapo tu jirani mie twende mpaka kwake. Kufika kwake tumesalimiana nini, nikamwambia bwana mimi siingie hata ndani. Naishi hapa barazani. Kaniambia sawa. Basi usiondoke hivi hivi, ngoja nimuite nani? Shemeji, uje umuone. Mie haya nikamwambia mwenzangu afadhali nitambulishe kwa shemeji. Si unajua tena. Sie mapaka shume ya mjini.
Eh. Shoga yangu. Maana usije kupitia.
Nikasema mama muite kabisa, hata sikumficha nikamchana.
Mhm.
Shoga yangu.
Mhm.
Kumuita kutoka. Anatoka nani sasa yule binti?
Eh.
Shemeji. Shemeji.
Shemeji. Sasa shemeji yako yeye shemeji yupi kwani?
Kidogoli chako. Ndio hivyo.
Ah. Yaani kiukweli kwamba hivi mimi nafahamu kwamba ana mkewe. Nakupi ni ndugu yako wewe.
Ndugu yangu, mtoto wa dada yangu.
Basi ndo ndugu utanogeti.
Unanoga vipi shoga yangu? Mimi nimekuja tu nikupe habari.
Eh.
Hebu jaribu kuacha ndoa ya watu.
Hapo ndo unapokosea. Yaani kosa unalolifanya kila siku nakuelekeza kujaribu kuingia katika mahusiano yangu. Unajua ndio kosa unalolifanya wewe? Kila siku nakuelekeza mimi na wewe tuishie kwenye masuala ya kazi tu. Masuala ya mahusiano yangu niachie mwenyewe. Mbona kama unataka kunifukunyua fukunyua, wewe ni fukunyuku? Eh? Kwa hiyo umetoka mguu mosi mguu pili mpaka hapa, kilichokuleta kuja kunikanya nivunje mapenzi yangu eti.
Hivi unajua yule binti anapoteseka?
Anateseka na nini? Binti yule namhudumia mimi kula, kuvaa kwake mpaka maisha ya nyumba wanayoishi jengo lile nalipia mimi.
Wewe thubutu wewe, sio kwa kuchoka kule. Mtoto wa dadangu namfahamu. Ule mwili sio wake bibi.
Atakuwa anateseka na wivu.
Hebu achie mtoto wa watu akae na mme wake jamani.
Ipo hivi. Nashukuru kwa ujumbe wako. Fanya uende.
Mimi kwenda tu nakwenda.
Nasema nenda.
Mimi ndio naenda ila ndio hivyo shoga yangu, mimi tu ukweli nimekupa.
Kazi zitakushinda. Tena upande wa kazi zetu nahisi unashindwa wewe.
Ndio hivyo tu kweli.
Maana sio kwa unafiki ulionao mshenzi wewe.
Mwenzangu na tabia bwana ni shida.
Utoke huko unakuja kuleta umbea wa design hii pumbavu.
Njoo, njoo.
Bana dada na wewe.
Haya, unaenda wapi?
Mimi sinaelekea kwenye mizunguko yangu.
Kwenye mizunguko yako. Unajua kabisa sasa hivi mume wangu amesharudi. Unatakiwa uoneshe nidhamu nzuri. Eh? Wewe una tabia sana ya kutoka toka, yaani unatoka toka. Haya sasa hivi unatoka unaenda wapi?
Jamani dada.
Unajua mume wangu atakufikiria vibaya wewe. Eh? Unaijua hiyo? Sina kuongelesha wewe. Kwani unielewi au?
Ah bwana achana na mimi. Ndio vitu bani bani vitu bani bani.
Sawa, wewe nenda.
Sasa hizi.
Hizi.
Ogopa.
Wewe muone vile mwanamke mwanga kweli kweli.
Hey, nakwambiaje, ningetaka kukuloga ningekuloga, nakutishia tu.
Oh.
Alafu kwanza nimeshagundua kumbe kweli unatembea na mume wangu.
Peleka huko, mimi mume wako nimpeleke wapi?
Ah, mbona nimechota mchanga umetishika?
Lizee yule mimi nilipeleke wapi?
Kama sio kweli ulikuwa unaogopa nini?
Ah, una mwanga wewe, peleka huko kwenda zako huko.
Mwanga mwenyewe unaiba wanaume za watu. Na bado, yaani leo nimekutishia tu.
Mimi mume wako ana nini? Kwenda huko. Dada!
Utakiona cha moto nakwambia.
Dada!
Ah, unitishi chochote.
Njoo. Mtu muone mwanamke mwanga kabisa huko. Yaani anachukua nyayo yangu tena.
Nani huyo?
Huyu baba mwenye nyumba.
Haya, wewe si nilikwambia usitoke? Eh? Si nilikwambia usitoke? Rudi ndani huko. Ah. Aha. Kumbe sasa hivi mambo ya uchawi yameanza eh? Sasa tutakomeshana. Ngoja muone.
Mke wangu sasa mimi hapa, mimi natoka naenda kazini.
Sawa maya, wasalimie.
Usijali. Mwanangu, nikuletee nini?
Zawadi.
Zawadi kama kawaida. Nikipata zawadi nitamtumia hela mama.
Lakini mume wangu, unaonaje hata na sisi tutafutie vikazi huko? Tuje hata tuwe tunaosha vyombo, tunapika.
Nitaongea na bosi, halina shida mke wangu. Acha kwanza mimi nikajitume. Unajua hakuna kazi ngumu kama kuchimba madini. Mpaka natoka, kuna siku nilitoka na dhahabu kubwa kama ndoo ya maji. Kwa hiyo nikiongea na bosi, bosi anaponipenda lazima akubali mpenzi.
Haya, bye eh.
Ah, wewe shemeji, wewe siwezi kukubusu bwana.
Salimie.
Haya, nitawasalimia jamani.
Haya.
Mimi ngoja nikachakalike. Mtoto wa kiume tumetumwa kuchakalika. Sawa mwanangu? Ndio maana nimezaa mtoto wa kiume. Nenda kupiga kazi.
Haya.
Haya jamani, mshahara nikipata tunawaletea.
Bye. Haya.
Haya haya.
Karibu wifi yangu. Yaani kupekee begi kabisa maana umechoka na safari.
Asante. Asante. Nimechoka kweli.
Ehe, niambie za huko.
Safi, nzuri.
Umepotea wifi yangu.
Umepotea kwa kweli.
Ehe.
Natoka juzi nampigia mumeo hata hapatikani, apokee simu ikiita.
Nani?
Hata jana pia nilimpigia asubuhi.
Ah, unajua siku mbili hizi tatu kakako alisafiri. Kuna biashara fulani hivi amefuatilia huko kwenye kijiji cha pili. Sasa nahisi huko mtandao unasumbua.
Okay.
Ila kuwa na amani, umefika nyumbani, kuwa na amani kabisa.
Ndio miss kwa kweli.
Karibu sana wifi yangu.
Asante.
Yaani hapa ndo umefika.
Asante, asante.
Lakini nyumbani hawajambo eh?
Ah, hawajambo kwa kweli.
Na yule mwanao mbona hujaja naye tena?
Salamu nyingi. Shule.
Ah, ameenda shule. Haya wifi yangu, twende ndani. Maana kukaa tena hapa nje. Ukapumzike kidogo.
Kama nilivyokuelekeza, kwa nini unakuwa uzingatii kazi? Nimesema uwa tupa store. Umenielewa
Ua.
eh?
Mama ua.
Nakwambia kama nilivyo sawa sawa. Sasa au kuku wote wawekwe kwenye friji. Sio, unanielewa? Ndio ninachoelezea. Alafu kuwa makini na kazi. Samahani kwanza naongea na bibi wangu. Haya poa.
Mbona umeongelea nje kwanza?
Yaani nilikuwa natoa maelekezo ya kazi. Yaani ndani pale nikahisi pananibana bibi.
Kazi ndio namwambia mtu auue.
Yaani kuku kuna lugha moja huwa naikosea sana. Yaani kuku badala ya kuchinjwa mimi nikasema kuua. Yaani kwamba namaanisha kuku wakishachinjwa wawekwe kwenye friji. Si mambo ya kazini hotelini kule. Iko hivyo tumevitu vingine. Kuwa na amani bwana. Kuwa na amani na mimi. Uniamini?
Nakwambia.
Ah, basi naamini baby.
Mtoto mzuri.
Naam.
Njoo. Marahaba, mambo.
Poa.
Sogea, mbona unaogopa ogopa? Vipi, mbona unaogopa ogopa?
Nishaambia mimi sio nakuja hapa.
Na nani?
Na huyu mama hapa.
Kwa nini?
Sijui.
Kwani uko darasa la ngapi?
Lakini
Na miaka mingapi?
nani?
We mtoto, unafuata nini nyumbani kwangu? Umesahau nilichoambia? Aya, ondoka. Toka haraka kabla sijakutandika. Na nikuone tena unakuja nyumbani kwangu, muone. Ondoka, mbona bado unasimama? Ondoka, sitaki kukuona kwangu. Mmeyatafuta wenyewe wifi. Yaani walichonifanyia wifi yangu.
Nini wifi?
Ndio maana sitaki hata kumuona mtoto wao hapa. Sio mtoto tu, kuanzia mama, kuna mdogo wake anaishi nao huko ndani. Sitaki kuona hapa nyumbani kwangu wifi yangu. Yaani walichonifanyia wifi yangu ni aibu hata kusema. Yaani ule mpangaji wangu kule ni wa kumtuma mdogo wake kutembea na mume wangu mimi. Wifi, unashangaa? Eh? Ni wa kumtuma mdogo wake kuja kutembea na kakako.
Kaka.
Yes, kakako.
Hata mimi sijapenda. Lakini hili la kumtuma mdogo wako kuja kutembea na mume wako,
Kangu mimi nitalifanyia kazi na nitakaa pembeni na ndugu yangu, nitamwambia vizuri.
Mimi nimeongea naye kakako.
Nitamwambia mimi hapa nimekuja, nitamwambia.
Sikuridhika. Haya wifi yangu, mimi nilikuwa natoka zangu naenda gengeni, nikuache tu.
Basi sawa, kwa umechelewa kurudi, usichelewe kurudi.
Ila uwe makini na hii familia, yani kuwa makini. Haya, nakuja sasa hivi. Haya.